Mtazamaji wa NYTV, hali gani? Naamini uko vizuri kabisa na ni furaha yangu sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa mwanafamilia. Asante kwa kusubscribe, asante kwa comment, asante kwa likes. Lakini pia bado haufungwi. Unaweza ukashare link yetu nzuri ya NYTV kwa watu wengi zaidi waweze kupata mambo mazuri ambayo wewe unayapata. Karibu sana. Mimi naitwa Esther John. Leo tuko kanisa la TAG Magomeni kwa mchungaji Dastan Kanemba. Liko jambo limetutoa huko kote kuja hapa kanisani kwake. Naamini yeye atakuwa na mengi mazuri ya kutueleza. Mimi nikukaribishe sana, tuanze pamoja mazungumzo yetu mpaka pale nitakaposema kwa heri. Lakini pia unaruhusiwa kuuliza swali kwenye comment, unaruhusiwa kulike, unaruhusiwa kushare pia. Karibu sana. Bwana asifiwe baba.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Mimi na habari ya uzima.
Namshukuru sana Bwana Yesu na nafurahi kuwaona mahali hapa.
Asante baba, hongera sana kwa huduma.
Tunamtukuza Mungu na upendo wake wa ajabu sana kwenye kanisa na kwenye maisha yetu.
Asante sana. Karibu uweze kujitambulisha vizuri majina yako, lakini hapa tulipo.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Danstan Daniel Kanemba, ni mchungaji wa kanisa zuri linalokuwa kwa kasi la Tanzania Assemblies of God hapa Magomeni Mikumi. Na nipende kuwakaribisha watazamaji na wasikilizaji wa NYTV. Leo tuko na tukio zuri la kipekee na la baraka sana kwa kanisa letu. Tuna Family Day. Sisi wana Magomeni huwa tuna siku moja kwa mwaka tunakutanika pamoja, pamoja na marafiki, pamoja na makanisa jirani, lakini na wale watoto wa imani ambao wametoka hapa na kuanzisha makanisa mikoa ya jirani kama vile Pwani, Tanga, hiyo mikoa ya jirani pamoja na walioko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Huwa tunaitana, tunakaribishana, tuje tufurahi pamoja, tuimbe pamoja, tumtukuze Mungu pamoja, lakini hatimaye tule chakula pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita Magomeni Family Day, siku ya familia ya Magomeni.
Asante sana. Labda umesema mnafanya mara moja kwa mwaka. Mwitikio ukoje? Maongezeko yanakuwepo au watu wameshazoelea labda kila mara moja kwa mwaka tunaenda tu, hali ikoje?
Tuna ongezeko la mwitikio kila mwaka kwa sababu kila mwaka tunakuwa na ubunifu. Kuna vitu watu tunaviongeza ili kuongeza ladha na kuifanya siku iwe ya kipekee na kumletea kila mmoja furaha, aone uzuri wa kuishi na kumtumikia Yesu. Kwa hiyo tunakuwa na ongezeko kila mwaka kwa sababu pia tunazaa makanisa, tunazaa watumishi na watumishi wanaongezeka, lakini pia Wakristo wanaongezeka kanisani kwa kumfuata na kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Lakini ule ubunifu ambao tunakuaga nao.
Na mimi natamani utaje hata mmoja wa mwaka huu.
Amen. Mwaka huu mbali ya kula na kunywa pamoja, tumeweza kuanzisha project au mradi mzuri na mkubwa wa baraka sana. Na huu mradi umelenga kununua vyombo vikubwa vya Injili, na lengo ni kumhubiri Kristo. Na kwa sababu watu wanapenda kubarikiwa na Mungu, wengi wameitikia waje wabarikiwe kwa kushiriki kufanikisha mradi huu. Kwa hiyo huu ni ubunifu wa mwaka huu.
Asante sana. Labda na nimeona pale pia mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa. Labda tungeongea kidogo kwa nini alikuwa mkuu wa mkoa, labda na asiwe askofu mkuu.
Askofu mkuu ni kiongozi wetu mkuu wa kiroho, na yeye siku zote yuko na sisi kutuombea na siku zote yuko kutushauri. Tungetamani sana kuwa na mtu huyu mkuu wa Mungu, lakini we mtangazaji unafahamu kwamba askofu wetu Dr. Mtokambali ni mtu mwenye majukumu mengi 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 ya kitaifa na kimataifa, lakini ni baba wa watoto wengi. Yeye ametuamini na anatuombea hata sasa. Kwa hiyo tunafanya jambo hili tukijua tuna baraka zake. Tungetamani kuwa naye, lakini majukumu yake ni makubwa sana. Tukaona basi tumuite kiongozi wa kiserikali ili kujenga mahusiano na hawa watendakazi wa Mungu, lakini upande wa serikali. Kwa hiyo tuko na mkuu wa mkoa, rafiki yetu Mheshimiwa Albert Chalamila, na yeye anafurahi sana kwamba tunampokea vizuri Dar es Salaam, lakini pia tunamshirikisha kazi tunazozifanya hapa zikiwemo kazi za Mungu. Tumeona tutumie nafasi hii kumkaribisha Dar es Salaam. Lakini pia ni mtu mzuri, muhamasishaji mzuri, anapenda kutia moyo. Tunaona toka amefika ameonyesha sera na msimamo wake, anachukia maovu, anapinga maovu. Huyu ni mtu sahihi kuwa naye kwa majira haya.
Lakini tungetamani kuwa na mkuu wetu wa dini. Hata hivi tunajua yuko na sisi kiroho na baraka zake tuko nazo.
Asante sana baba, labda tungerudi kwenye kanisa sasa ambalo unalichunga. Mpaka sasa lina washirika wangapi?
Sasa hivi tunakaribia washirika 800 ambao hawa rasmi wamejisajili, lakini tukiweka idadi na wale wanaokuja na kuondoka kwa hapa tuko katikati ya jiji, huwa tunaenda mpaka 1200. Hawa ndio watu ambao tuko nao, na leo tunategemea kuwa na watu wengi zaidi kwa sababu tumealika wageni. Ndio
Jengo kwa nje linaonekana kama dogo, linaweza kuaccommodate hao watu wote?
kabisa, tunahesabu watu kulingana na idadi ya viti. Tuna viti hivyo na huwa vinajaa. Yeah. Ila tunakuwa na ibada zaidi ya moja, ndio maana tunawa-accommodate hao watu. Leo tutakuwa na ibada moja, lakini Jumapili zote tunakuwa na ibada zaidi ya moja. Kwa hiyo kuna watu wanakuja ibada ya kwanza, kuna watu wanakuja ibada ya pili, watu wanakuja ibada ya tatu, wote wanaingia na tunawa-accommodate.
Katika huduma ambao umeendelea nao hapa kanisani, kuna mahali umeongea pale kwamba kuna wale ambao wamezaa wale watoto wa imani ambao wameona makanisa. Inaonekana basi labda tayari kuna makanisa mengi. Labda tungependa kufahamu Magomeni TAG imeshazaa makanisa mangapi?
Magomeni TAG imeshazaa makanisa mengi, lakini mimi niongelee kipindi changu cha tangu nimepata neema ya kuja kuwa mchungaji wa kanisa hili zuri mwaka 2008, 2007 mwishoni kwenda 2008.
Ambao ilikuwa ni mwaka gani?
Kwa hiyo mpaka sasa tuna makanisa 9 yaliyozaliwa kwenye kipindi changu. Dar es Salaam tuna makanisa 4, mkoa wa Pwani tuna makanisa 3, hapo jumla ni 7, alafu mawili, moja liko Tabora na jingine liko Kigoma. Yeah.
Asante sana baba. Labda tuendelee kuongea kidogo kuhusu miaka 13 ya moto wa uamsho. Wewe kama mtumishi wa Mungu lakini pia mwinjilisti na una nafasi tu kubwa kitaifa. Ndani ya hii miaka 13 wewe unaona nini? Katika idara zote au ya kwako unaweza ukaiongelea zaidi?
Naweza kuiongelea zaidi idara yangu, lakini pia zingine naweza nikaziongelea kwa ujumla.
Idara yako uhitaji pia.
Kwanza hili ni jambo la kimungu. Mungu amelipitisha kwetu kupitia askofu wetu mkuu, ila kabisa ni la kimungu. Na sisi tunashukuru kwamba tumepata mtu ambaye anaweza kusikia sauti ya Mungu na anaweza akatii sauti ya Mungu. Askofu wetu mkuu Dr. Mtokambali kasikia sauti ya Mungu na ameitii sauti ya Mungu. Hilo ni jambo kubwa sana, maana si kitu cha kawaida. Tunathibitishaje kwamba hili ni jambo la Mungu? Kwa sababu sasa ndio jambo la dunia nzima. Hata makanisa mengine sasa hivi yanaimba uamsho, na yeye alipata wito wa uamsho wa nchi nzima. Kwa tunapoona pia hata madhehebu mengine ya Kikristo yanaimba uamsho, manake ni mwitikio kwamba kweli uamsho ni wa nchi nzima. Sasa niongelee idara yangu ya uinjilisti. Mimi natumika kwenye nafasi ya makamu mkurugenzi wa idara ya uinjilisti kitaifa kwenye kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Idara yetu imejipanga kimkakati kweli kwamba tutazunguka nchi nzima kuhubiri mikutano ya hadhara, na hivi tu kwenye kampeni kubwa ya kununua vyombo vikubwa vya idara ambavyo tutazunguka. Sisi ni wainjilisti, na mimi naamini nitakuwa miongoni mwa wale watakaopita mitaani kumtangaza Yesu, kwa sababu tunawahitaji wa Tanzania wamrudie Mungu. Watu wakimrudia Mungu, kama sio kuondoa, tutapunguza umaskini 90% na uhalifu 90%. Nchi hii itakuwa ni nchi nzuri ya kuishi na raia watafanya kazi zao kwa amani na wazalendo watakuwa ni wengi. Kwa hiyo tunatamani kuona yakifanyika ndani ya hii miaka 13, lakini kubwa zaidi kufikia maono makubwa ya kanisa ambayo Mungu ameyaleta kupitia Dr. Mtokambali, askofu wetu mkuu. Mwisho wa yote Watanzania waende mbinguni kwa mamilioni, kwa wingi, haijawahi kufikiriwa wala kutokea. Kwa hiyo makanisa yetu, idara zetu kitaifa, kijimbo, kiwilaya, kisection, tunafanya vizuri. Kila kiongozi anafanya wajibu wake, na pale ambapo kunapokuwa na kulala tunahimizana. Na askofu wetu amekuwa ni mtu hodari na mwenye bidii sana kutuhimiza kupitia makongamano ya kila mwaka, kupitia seminars, warsha mbalimbali, machapisho ya magazeti, lakini vyombo vya habari kama ninyi NYTV, watu wanaamshwa kila leo kwa maombi, kwa uaminifu wa neno, uaminifu wa maisha yao, Uamsho lazima uje na utakuja kwa siku hizi za mwisho kuleta mabadiliko ya taifa na dunia kuanzia Tanzania.
Asante sana. Kuna mahali umesema kwamba wewe mwenyewe unaweza kuhubiri injili mtaa kwa mtaa. Labda hii kwako unaifanyaje? Maana pengine kuna mchungaji mwingine anaamini uinjilisti wa mtaa kwa mtaa ni wa vijana wa CS. Kwako baba unaweza kulifanya vizuri kwa namna gani?
Kwanza ni vizuri tukufahamu kwamba Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Maana yake ukilisoma vizuri ile andiko na kulitafsiri, Yesu alikuwa tayari kuja kufa kwa ajili ya mtu huyu mmoja tu. Sasa mimi kwenda mtaani, maana yake niko tayari kumfikia hata mtu mmoja tu, nafsi moja. Na ninaona kwa kweli ndio agizo na ndio moyo wa Mungu. Najisikia vizuri sana kwenda mitaani. Tunafanyeje? Tuna speaker hapa, tunatembea nazo. Yaani hizo ni portable speaker. Na waumini wangu nimewatrain, hata waumini wenyewe wanazinunua kwa hela zao. Tunapita mtaa kwa mtaa, tunasimamisha hizo speaker, tunahubiri, tunatembea nazo kwenye pikipiki, kwenye baiskeli, tunawahubiri, watu wanasikia neno, wengine wanakuja kanisani, wengine wanaenda kwenye makanisa mengine ya kiroho, lakini kwa njia hiyo tumeshawafikia wakazi wengi na wengi wamesikiliza neno la Mungu maeneo yao, walio masokoni, walio mitaani, walio majumbani, walio mashuleni, mahospitalini, tumewafuata huko huko, maana uinjilisti na umisheni ni kuwafuata watu walipo. Hivyo ndivyo tunavyofanya.
Asante sana. Juzi mlikuwa mna kongamano kubwa sana pale Dodoma. Mwitikio na matokeo yake yalikuwaje?
Kongamano hili limekuwa la kipekee sana. Upekee wake ni namna Mungu alivyozungumza na wainjilisti wa Tanzania waliobahatika kuja Dodoma. Nimeshiriki makongamano kadhaa, lakini hili kwangu limeacha alama kubwa. Kwanza kwa sababu Mungu alisema na sisi kwa siku zote ujumbe mmoja. Wahubiri na walimu walikuwa tofauti, lakini ajabu ujumbe ulikuwa ni mmoja. Na kila mtu aliandaliwa kivyake, kila mtu alitokea eneo lake, lakini ujumbe ulikuwa mmoja. Tulianza na muhazini mkuu aliyesimama kwa niaba ya askofu wetu mkuu. Baadaye mnenaji mkuu alikuwa ni katibu wetu mkuu, mchungaji wetu Joseph Gabriel Malwa, na wanenaji wengine. Ujumbe ulikuwa ni mmoja, ndio jambo lililonishangaza na kumuogopa sana Mungu. Kimsingi Mungu alikuwa anatunoa sisi wainjilisti, kuturudisha tena tukumbuke na tubaki kwenye wito wetu. Hiyo inanipa kuona kwamba tuko kwenye siku za mwisho sana. Yesu anarudi, watu lazima wajitakase na tuhubiri kwa nguvu tena kwa haraka, hatuna muda. Yesu anarudi kulichukua kanisa.
Asante sana. Tuko mwishoni tunamalizia kabisa. Mimi nataka nifahamu wewe ni mchungaji, una familia, una majukumu ya kitaifa, ya kikanisa, ya mali kanisa la mahali pamoja. Naamini una vitu vingi sana. Kuna muda unachoka. Labda unaweza ukatuambia tu ni neno gani ambalo linakutia moyo pale unapoona yani nimechoka mwili, akili na kila kitu, lakini lazima kazi ya Bwana isonge mbele.
Asante sana, nimefurahi kwa swali zuri. Ni kweli kabisa, mimi ni mwanadamu, ninahitaji kupumzika, nina familia na nampenda mke wangu na wanangu sana, na nataka nifanye wajibu wangu kikamilifu. Ni balance, ndio uzuri wa kutumika kwenye kanisa la TAG. Wewe Mungu kwanza, familia, kanisa. Kwa hiyo nataka ni balance, na nafikiri naitendea haki familia yangu. Mimi nikisoma Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, kwangu ni faraja sana. Kumbe kitu cha kwanza ni Mungu, alafu Mungu ananipa hayo mengine. Ninapenda sana kumweka Mungu kwanza, na mimi maisha yangu yote ni Mungu, familia yangu ni Mungu, kila nilicho nacho, tunakula vizuri, tunalala vizuri, wanangu wanasoma, tunafurahia maisha, kanisa linatubariki sana, ni kwa sababu Mungu nimempa nafasi ya kwanza. Ile andiko kwangu ni zaidi ya maelezo. Natamani dunia yote, kizazi hiki, Mungu kwanza. Hayo mengine yote Mungu atawazidishia, iwe ni magari, nyumba, fedha, ndoa, watoto, pesa, whatever. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine sio mtapewa kwa hitaji, mtazidishiwa. Nimeona Mungu akifanya hivyo kwangu.
Asante sana. Swali la mwisho, nani unamwona mchungaji Dastan Kanemba kwa watoto wako? Ukimwangalia unasema huyu, yani huyu ni mimi kabisa.
Naogopa kusema, Maana naona wanangu wote wanaonyesha kumpenda Yesu.
Hapana.
Sasa nisingependa nimtaje huyu sasa, ni mapema. Ila ukweli najua, maana Mungu alishasema na mimi siku nyingi sana. Ila namshukuru Mungu kwamba watoto wangu wana hofu ya Mungu na wananisapoti sana kwenye kazi ya Mungu. Ila nani Dunstan Kanemba namjua, ila sitamtaja leo.
Baba, mwisho kabisa nikupe nafasi ya upendeleo. Ongea chochote ambacho ungetamani watazamaji waweze kufahamu.
Moyo wangu umejaa furaha sana. Yaani furaha yangu ni kwamba nimesamehewa dhambi na Yesu. Yesu anaishi moyoni mwangu. Ningetamani sana vijana, watu wazima, waume kwa wake, wampe Yesu maisha. Yaani wamchague Yesu. Hakuna raha na furaha kama kusamehewa dhambi. Jamani, kusamehewa dhambi ni kuwekwa huru, kuondolewa mizigo, kuwa na uhakika wa maisha ya leo na ya kesho. Yesu anawapenda sana. Tumpokee Yesu.
Kwa kweli mtazamaji wa NYTV, I say Mungu akubariki sana. Naamini umebarikiwa sana na maneno ya mchungaji. Ameongea vitu vingi vizuri, mimi sitaki kuongeza. Tuko mwishoni kabisa, lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba mama mchungaji ameingia. Kwa hiyo tutapata nafasi naye kuongea naye mawili matatu. Mtazamaji, tuko na mama. Naamini yeye ni mama, sasa ni mama mchungaji. Kwa hiyo tunaamini ana vitu vyake viwili vitatu vizuri ambavyo ataweza kuongea na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Habari za leo.
Nzuri kabisa, unaendeleaje?
Mungu ni mwema sana.
Hongera kwa huduma.
Bwana ni mwema sana.
Siri ya mafanikio kubaki mrembo hivi.
Ni Yesu tu. Yesu kabisa.
Asante, karibu uweze kujitambulisha mtazamaji akufahamu vizuri.
Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Pastor Mary Kanemba au mama mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Magomeni.
Asante sana. Tumeongea na baba vitu vingi kuhusiana na siku hii ya leo ambayo ametuambia ni ibada ya kifamilia, lakini pia kuna huo uzinduzi wa kufanya hiyo harambee au chagizo kwa ajili ya kununua vyombo vya uinjilisti. Yeye kaongea kama baba. Sasa natamani tujue upande wako mama, huduma ikoje na unaiona wapi hii Magomeni TAG hapa?
Magomeni ninaiona mbali sana kwa sababu chanzo cha huduma ni Yesu Kristo mwenyewe. Tunapozungumza kazi ya msalaba tunazungumza globally, yani ni kitu cha ulimwengu. Alikuja akafa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo tunapozungumza kazi ya Mungu hatuzungumzii, haina mipaka, yani ni kitu kinachoruka, kina move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ninaona kazi hii na utumishi huu wa Mungu ukiwa mbali sana from now na kuendelea mbele. Ndio.
Asante sana. Baba alituambia hapa yeye ni mwinjilisti na anafurahia kufanya hiyo kazi na wakati mwingine anaingia mtaani kuhubiri. Kwako unafanya hivyo na unaionaje hiyo?
Unajua unapokuwa unaolewa na mtumishi wa Mungu, manake automatically kuna miito miwili. Kuna mwito ambao ni direct, mtu anaitwa mwenyewe, alafu kuna ule mwito ambao mtu anaitwa akiwa nyuma ya mtumishi wa Mungu. Namshukuru Mungu kwamba hivyo vitu vyote Mungu amenipatia. Nimeingia nikiwa nimemkuta akiwa mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ameanza kanisa, lakini kupitia yeye, kupitia malezi yake na ushauri wake, automatically na mimi vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yangu nikaja kugundua kwamba kumbe na mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini baada ya malezi haya mazuri, namshukuru Mungu, na kwa sababu ya maono haya tumeambatana, tuko pamoja. Nashukuru kazi ya Mungu ambayo tunaendelea nayo hapa na huko tulikotoka, tumekuwa pamoja miaka yote hata sasa na bado tutaendelea mbele. Ndio.
Mama, naamini utakuwa na neno tu la kuongea na wamama wachungaji pengine, kwa sababu tuko duniani, tunaona mitandaoni, tunasikia, unakuta mama mchungaji anakuwa kikwazo wa huduma ya mume wake kupiga hatua. Sababu unaweza kukuta hata haina maana sana, lakini unakuta mwanaume yani huduma yake imedumaa pale pale. Na hawa watu walipendana na pengine ni Mungu alihusika kwenye kuunganisha ndoa yao. Sasa kama mama, unadhani labda shida inakuwa wapi baadaye kugeukana huku kunatokea?
Nafikiri sababu zinaweza zikawa nyingi za kiroho, za kimaisha, za kiuchumi, kwa sababu uchumi ukienda vibaya sometimes akili ya mtu inaweza ikabadilika. Lakini niseme hivi kwamba mke wa mchungaji una nafasi kubwa sana ya kusababisha maono ya mtumishi wa Mungu mume wako yakaenda mbele. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Mungu amekuamini, amekuweka nafasi ulionayo. Wengi walitamani, lakini Mungu amekuweka hapo. Lakini jambo la pili, zingatia kwamba kazi hii ya Mungu ina vitu viwili.
Yani ina responsibility na ina accountability. Yani baada ya kufanya kazi ya Mungu kuna kutoa hesabu. Kwa hiyo unapoolewa na mtumishi wa Mungu, sababisha kile kitu cha Mungu kizaliwe au kionekane kupitia yule mtumishi wa Mungu, kwa kumwombea, kwa kumshauri na kuhakikisha kwamba hakuna chochote ambacho Mungu atakudai kupitia mtumishi wa Mungu. Nina imani mwanamke unaweza. Na kingine ambacho Mungu ameweka ndani ya mwanamke, ashukuriwe Mungu, Mungu ameweka kitu kinachoitwa convincing power. Mwanamke una roho ya ushawishi. Unaona katika bustani ya Eden nani alisababisha matatizo? Ni mwanamke, lakini kupitia roho ya ushawishi. Kwa hiyo mwanamke ana roho ya ushawishi ambayo akiitumia positively inaweza ikazaa matunda makubwa kabisa. Ninaamini hivyo. Lakini na kia kitu kingine ni kule kujitambua. Tambua kwamba uko hapo kwa wakati sahihi na mahali sahihi na mtu sahihi, na Mungu akubariki kwa sababu utafanya hivi kwa utukufu wa Mungu.
Asante mama. Kuna swali lingine hapa, kwa sababu wewe ni mama sasa na ni mlezi na una watoto. Watoto ambao ni wa watumishi wa Mungu wamekuwa wakionekana wanakuwa na changamoto nyingi. Labda hii inaonekana ni malezi, sijui yanakuwa sio mazuri, au hii ikoje, au kwa sababu tu labda wao ni watoto wa watumishi basi wanatupiwa mawe kwenye kila kitu, asikia wazazi wake labda hawamfuatilii mtoto. Hii imekaaje pia mama?
Unajua katika swala la malezi ni neno pana sana, lakini kuna kitu kinaitwa balance. Iko hivi, mtumishi wa Mungu naye ni mwanadamu, ni roho, nafsi na mwili, ndio maana ana familia pia. Kwa hiyo tunapotumika, haimaanishi kumpenda Mungu, haimaanishi kuiacha familia yako, kukaa kanisani au kufanya mambo mengine, kutokujali familia ndio utumishi. Utumishi kwanza ni kule kujitambua, lakini pia mahusiano yako na Mungu ni kitu cha kwanza. Lakini cha tatu, kumbuka kuna ile relationship yako wewe na Mungu, kwa sababu ili mtu afanikiwe, jambo la kwanza lazima awe na mahusiano mazuri na Mungu, lakini pia jambo la pili lazima awe na mahusiano mazuri na familia, lakini jambo la tatu lazima ashikamane na huduma ambayo Mungu amempa. Hivi vitu vitatu vikikaa pamoja vinaweza vikazaa kitu kikubwa. Sasa changamoto nyingi zinatokea kwa familia za kichungaji, watoto mpaka wanaichukia kazi ya Mungu, watoto wa wachungaji, kwa sababu sometimes wazazi tumekuwa busy, tumeshindwa kuwa na balance ya kujua kwamba muda huu ni wa kuomba, huu muda ni wa kuwa na familia. Sasa mahali popote familia iliyo bora ni ile ambayo pia inakea habari ya familia, inakea mahitaji ya msingi, kwa sababu kuna zile basic needs ambazo watu wanatakiwa kuwa nazo. Kuna yale mahitaji ya msingi ambayo mwanadamu anatakiwa apate. Kwa wakati mimi naomba, wakati sisi ni wachungaji kanisani tunatumika, lazima tujue tuna watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunasimama na Mungu, lakini pia tunasimama katika kutoa huduma zilizo bora kwa familia zetu.
Asante sana mama, asante sana. Neno moja kwa mabinti wa leo.
Mabinti nawapenda sana. Kitu ambacho naamini mnapitia changamoto nyingi kama vijana, hicho ni kitu cha kawaida. Lakini kupitia changamoto haina maana ni kushindwa. Yaani cha msingi ni kujua namna gani ya kupambana. Unajua hatupambani wenyewe kwa nguvu zetu. Yaani kitu cha msingi kujua ni namna gani tunashinda hizo changamoto. Kwa hiyo unapitia labda changamoto za mahusiano na nini, hiyo isikuvunje moyo. Jua tu namna gani ya kukaa vizuri na Mungu ili upate nguvu ya kushinda hayo majaribu na hizo changamoto ambazo unapitia katika maisha yako. Lakini nakutia moyo, kama mimi nimeweza kwa nguvu ya Mungu kupitia jina la Yesu Kristo, Mungu anaweza kukusaidia hata wewe. Naamini kabisa siku moja maisha yako yatabadilika, utakuwa juu zaidi ya juu. Mungu akubariki sana.
Asante mama, nafasi ya upendeleo, chochote ambacho ungetamani watazamaji waweze kusikia kutoka kwako.
Kikubwa zaidi, tukirudi kwenye thimu yetu, sisi tuko na hili tukio la kutumika kupeleka injili duniani kote. Unajua, Biblia imeeleza kwamba Mungu ametupa majukumu mengi kama kanisa la kufanya, lakini jukumu kubwa, yani agizo kuu ambalo tumepewa ni kupeleka injili. Kwa hiyo na Yesu Kristo yuko karibu kurudi, lakini ni lazima kwanza tufanye assignment ambayo Mungu ametupa ya kupeleka injili. Kwa hiyo naomba hili liwe deni kwako, kama bado hujahubiri, kama yani iko hivi, unaweza kuhubiri mahali popote. Sio lazima uende Marekani. Unaweza kuhubiri hata rafiki yako, mfanyakazi mwenzako, bosi wako, hajamjua Yesu, peleka injili. Hiyo ndo kazi ambayo tumebakiwa nayo hata sasa, na Mungu atusaidie kusimama katika zamu zetu ili tusababishe injili iende mbele. Nawapenda sana.
Asante. Mtazamaji, tumefika mwisho kabisa wa mazungumzo yetu. Tumeongea na mama, tuliongea na baba, tumeongea na mama. Naamini kabisa yako mambo mazuri umeyapata. Share link, subscribe, weka notification NYTV, lakini pia unaweza ukaweka comment yako hapo, ukauliza chochote na utapatiwa majibu. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na ibada hapa hapa Magomeni TAG. Asante. Mtazamaji, tuko na mmoja wa washirika wa kanisa hili la Magomeni. Naamini ana mawili matatu ya kuweza kuongea kuhusiana na ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina, hongera sana kwa ibada.
Amen. Tunamshukuru Mungu.
Amina, majina yako tafadhali.
Naitwa Mwinjilisti James Shija, ni mshirika wa kanisa la Magomeni.
Asante sana. Hapa kanisani Magomeni umekuwepo kwa muda gani sasa hivi?
Takribani sio chini ya miaka 10.
Sio chini ya miaka 10. Naamini yako mambo mengi mazuri umejifunza. Labda unaweza ukatuambia kwa kifupi kabisa hiyo miaka 5 nyuma huku kanisa lilikuwaje na leo kanisa liko wapi?
Machache naweza kusema miaka 5 nyuma na mpaka hapa tulipo ni kwamba ni hatua kubwa. Baba yetu Mchungaji Kanemba ni mtu wa maono makubwa. Nimemfahamu miaka mingi sasa, lakini ninachojua kwamba ni mtu wa maono makubwa, na Mungu amekuwa akimtumia sana kwa kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanyika hapa, na leo tumefikia mahali ambapo tunaiona njia ambayo ni kubwa sana ya huduma, ambayo leo tumeweka ahadi zetu. Naamini ni mamia mamilioni ambayo yameweza kuahidiwa na washirika wa Magomeni, na Mungu ametusaidia. Kwa hiyo hapa tulipofika toka miaka 5 mpaka sasa ni parefu na ni pakubwa kwa utukufu wa Mungu.
Amina. Changizo ambalo limefanyika leo ni pesa nyingi sana. Labda unaweza ukaweka tofauti na machangizo ya miaka ya nyuma, pengine mwitikio umekuwaje kwa siku ya leo ukiangalia na nyuma?
Leo ni changizo la aina yake, haijawahi tokea. Kama ulisikia mchungaji alisema, mimi mwenyewe binafsi nataka nifanye rekodi ambayo sijawahi kuifanya toka nimeokoka, na imekuwa hivyo hivyo kwa kanisa lote na kwa historia imeandikwa kwamba watu wameweza kushiriki na tumeshiriki kwa namna ambayo hatujawahi kushiriki. Hata mimi binafsi haijawahi tokea. Kwa maana yake ni changizo la aina yake ya pekee kabisa ambayo Mungu ametuwezesha kuvuka historia za changizo zingine zote. Amen.
Wewe kama mwinjilisti na kijana, lazima utakuwa na neno moja kwa vijana wenzio wanakutazama, wanakusikiliza pia.
Ninachoweza kusema kwa vijana na waamini wa kanisa la Tanzania Assemblies of God na kwingineko, Mungu ametuita tuhubiri Injili. Katika siku hizi za mwisho, Mungu anataka tuweke rekodi ya kuihubiri Injili. Mavuno yako tayari. Kwa hiyo ni sisi kujitoa kuingia kazini. Kwa maono haya ya baba mchungaji inatuamsha vijana kuhubiri Injili. Na mimi wito wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba tuhubiri Injili. Ni siku za mwisho, Yesu anarudi. Watu wanahitaji kumjua Yesu, kama ambavyo tumefundishwa kwamba mtambulishe Mungu. Mungu wako ni nani? Kwa tumpeleke Mungu kwa watu na mataifa waweze kumjua. Huu ndio wito wangu kwa vijana, tuhubiri Injili. Mungu akubariki.
Asante. Wewe ni kijana na uko kwenye ndoa, mke wako ana mchango gani kwenye huduma ambayo uko nayo sasa?
Ni historia ndefu, lakini kwa ufupi, mke wangu ana mchango mkubwa sana.
Kifupi tu.
Mke wangu ana mchango mkubwa sana. Toka nimeoa huduma yangu imebadilika kwa kiasi kikubwa na kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo nina kila sababu kumshukuru Mungu kunipa zawadi ya mke. Amen.
Mwanzo huduma yako ilikuwaje na ulipomuoa huduma yako nini kimeongezeka? Kimoja tu.
Huduma yangu kabla ya kuoa, ninajua kwa mujibu wa maandiko kwamba apataye mke apata kitu chema. Kwa maana yake uzuri na ubora wa huduma yangu ulibadilika. Sina namna ya kuweza kuelezea kwa dakika hizi chache, ila nasema tu kwamba kuna hatua kubwa na mabadiliko makubwa ambayo awali na sasa kuna hatua kubwa na tofauti kubwa ambayo mke wangu Mungu amemtumia kuleta tofauti ya awali na sasa. Mungu akubariki.
Asante sana, nikutakia wakati mwema.
Amen. Nashukuru sana. Amen.
Amen, asante.
Mungu awabariki.
Amina.
Amen.
Tuko na mama hapa, umependeza kweli kweli.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ubarikiwe.
Amina, nikasikia wanakuita shangazi. Kwa nini shangazi wa kanisa?
Sababu yule mchungaji mdogo wangu.
Haya, tuambie huku naangalia kamera, unaitwa nani?
Naitwa Lucy Daniel Kanemba.
Dada Lucy, wewe umekuwa mshirika hapa kwa muda gani?
Nimekuwa mshirika hapa kwa miaka 14.
Miaka 14. Bila shaka umeona mengi, changamoto na mazuri. Labda unaweza ukatuambia unaionaje picha ya kanisa huko nyuma na hapa tulipo leo?
Sasa hivi ni vizuri zaidi kuliko mwanzo, sababu tulivyokuja hapa tiles kulikuwa hamna, kule juu kulikuwa kujaisha choo. Kwa hiyo tulichanga changa tukajenga, tukaweka tiles na kila kitu. Na toka alikuja mchungaji Kanemba ndio mambo haya yameimarika sana.
Leo kumekuwa kuna changizo zuri sana la kununua vyombo vya uinjilisti. Wewe kama shangazi unaweza ukalizungumziaje?
Naona changizo zuri sana sababu mwenyewe ni mwinjilisti. Mimi mwinjilisti, shemansi, kiongozi wa wajane, mwana maombi, kiongozi. Kwa hiyo na mambo mengi tu hapa.
Mwitikio umekuwaje wewe unavyoona?
Mwitukio umekuwa mzuri sana. Mwitukio umekuwa mzuri sana. Tunamshukuru Mungu. Wote waliahidi Mungu awabariki na walete.
Amina, umesema wewe ni kiongozi wa wajane na umependeza hivyo na hauna mume. Hebu ongea na mjane mmoja anayekutazama. Mwambie siri ya mafanikio, maana kuna mwingine amejikunyata mahali analia, amekata tamaa, lakini wewe umechangamka na unapendeza kweli kweli. Tupe siri.
Wajane wa hapa hakuna aliyekunjamana. Wote tuko vizuri sababu kikundi hiki tulivyoanzisha, Mama Mbezi ni mwenyekiti kiongozi, mimi mwenyekiti msaidizi. Lakini mwenzangu ameenda kusoma yuko Lindi. Tuliwaita hawa kila Alhamisi huwa tunafanya maombi usiku na Jumamosi tunalala hapa, tunaamka asubuhi mpaka saa hizi ibada ya pili ndo tunaondoka.
Siri ya mafanikio. Uko ni mjane lakini umependeza na unang'aa kama hivi.
Siri ya mafanikio kwa kweli najishughulisha. Mimi nafanya biashara, afu nina nyumba yangu kwa sababu mume wangu aliniachia nyumba, na ile nyumba kweli ilichukulininiu. Mimi sasa hivi na nyumba kubwa, tuna biashara mbele, nafanya biashara nani na watoto ambao wananitunza na mchungaji ananikumbuka kila wakati.
Amina. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema na Jumapili njema.
Asante sana, mbarikiwe na nyinyi.
Amina.
Asante kwa mchungaji mzuri kabisa na mke wake.
Asante. Amina, asante.
Asante.
Haya, asante.